Maisha yatakupiga na kukuvua nguo. Ipo siku, ipo siku maisha yatakupiga na kuvua nguo. Ipo siku unaweza ukafukuzwa kazi, unaweza ukashushwa cheo, unaweza ukapata ugonjwa, unaweza ukauguliwa, unaweza ukapata msiba, unaweza ukakosa ada, unaweza ukakosa hela ya kulipia nyumba, unaweza ukafika sehemu unadaiwa mikopo, unaweza ukafika sehemu uko uchi, uko na walimwengu watakuona uko karibu kufa, uko oi kabisa, nao watapita wapi? Watapita, watapita. Ndoa itakuwa na matatizo au ndoa itavunjika, biashara zitakufa, lakini watu watapita nini? Unajua kitakachotokea? Kwa nasibu, akili yako itakutuma, akili yako itakuagiza kwamba hapana, mimi ngoja nimweleze mume wangu, nimweleze mke. Utamweleza, atakwambia hapana, hii sio yangu hii. Mimi sikuoa ukoo mzima, nilikuoa wewe. Huyo ni mama yako anayeugua, sio mama yangu. Kuna wakati mume wako atapita wapi? Mke wako atapita kwa nasibu, utasema hapana, na mpenzi wangu ananipenda sana, hebu ngoja nimweleze haya majanga nilionayo. Utampigia simu, atakwambia ye, hatujaoana unaanza matakataka haya. Atapita wapi? Atapita. Utamweleza, sema ile mimba sio yangu. Utasema ni huyu kweli? Atasema sio mimi, unanisingizia. Utasema ye, wewe si tulikuwa wote? Anakuambia hiyo mimba sio nini. Atapita wapi? Ndugu yangu, dunia itakuvua nguo, utaumia, utalalamika, utalia, utakuwa karibu kufa. Kwa nasibu utakumbuka, labda nina rafiki zangu, nina mama yangu mdogo, nina shangazi, nina mjomba, hebu ngoja niwatafute. Ndugu zangu, utawatafuta, watasema hata sisi na matatizo yetu. Watapita wapi? Watapita kando. Ipo siku, naomba nikwambie, inawezekana ushapitia, unapitia au inakuja, utagundua wapita kando wapo. Naomba nikwambie ndugu zangu, utasema nina rafiki yangu ambaye nampenda sana, huwa tunakaa pamoja, tunapiga stori pamoja, ngoja nimpigie simu. Utamweleza, atakwambia nini? Atapita wapi? Atapita.